Kuna kitu kimoja ambayo nataka niambie wale watoto wa marais, watoto wa viongozi, governor, mbunge na mkuu wa polisi, ya kwamba hii narrative ambayo tunaona ya kwamba mwanawe Rais William Ruto, George Ruto, anatishia NTSA, anatishia wakuu wa trafiki kwa sababu magari zake huwa wana overlap na wanatumia wrong direction wakikwepa jam na wasimami katika kwenye stage ya magari kwa sababu yeye ni mwanawe ya rais wa Jamhuri wa Kenya. We cannot allow. Ndugu zangu wa Kenya, tumekuwa na Rais Daniel Toroitich Arap Moi yenye hatukuona mwana wa Moi, Gideon Moi, na wengineo wakibehave jinsi mwanawe ya rais wa kisasa George Ruto anabehave. Ninaheshimu rafiki yangu, ndugu yangu George Ruto, lakini yale matamushi ambayo anasema kwamba msijaribu kugusa matatu zangu kwa sababu wanazingatia sheria. Ni mwaka jana mwezi wa Novemba tuliona jinsi matatu ambayo anahusishwa na Mheshimiwa George Ruto, mwanawe rais wa Kenya Dr. William Ruto, ya kwamba walikuwa wanatumia njia mbaya na sheria mbovu katika kwenye njia ama ruti ya Rongai pamoja na stage ya El Selasi jijini Nairobi, Kenya. Ningependa kuambia rafiki yangu, ndugu yangu George Ruto, rafiki yangu, tumekuwa na Rais Daniel Toroitich Arap Moi, aina tu kuona behaviors ya Gideon Moi, jinsi rafiki yangu ana behave. Biashara imeruhusiwa kila mtu, mdogo kwa mkubwa ameruhusiwa kufanya biashara, lakini chini ya sheria taifa la Kenya. Hakuna aliye juu ya sheria hadi Mheshimiwa Rais Dr. William Samoei Arap Ruto. Hako chini ya sheria, ndio maana huwa anafuata katiba. Hakikosea ama kiteleza, tunamkumbusha Mheshimiwa Rais, haya ndiyo katiba la taifa la Kenya. Ningependa kufahamisha wale ambao wanadhani ya kwamba babangu ako na jina, nitafanya jinsi nitakalo. Hatutakubali ndugu zangu, kwa sababu magari hiyo ni sisi ambao ni maskini tunapanda. So kama hao marafiki zetu wanataka kutumia njia ambao wanataka ni kidikteta, watafute inji zao ama hizo matatu libebe viongozi ambayo ni kirika yao kibiashara na kifedha na kimaisha. Lakini kama ni sisi ambao ni walala oi bado tunapanda magari ambayo yanahusishwa na Mheshimiwa George Ruto, tutamkanya na tutamwambia you must to follow the rule of the law. Hakuna aliye kubwa kushinda sheria. Matatu inaua watu kwa sababu, nilisema na bado narudia kwamba matatu ya Kenya inaua watu kwa sababu wengi wao wanahusishwa moja kwa moja na watoto wa wanasiasa. Pili, matatu wanahusishwa na wanasiasa. Tatu, watatu wanahusishwa na viongozi ambao ni wakuu wa polisi, ambalo ndio maana wafuati sheria ya trafiki. Ningependa kukumbusha rafiki yangu George Ruto, mimi ni kijana leo, iwenti kawa kesho nitakuwa governor, na iwenti kawa kesho hiyo rais ambaye ni leo hii ni Dr. William Ruto atakuwa kwenye mamlaka, atakuwa aliyekuwa rais, na mimi maybe nitakuwa governor, nitakuwa na power, na tunasema ya kwamba tunataka kulipisha mabaya kwa mabaya, haitakuwa njema. Na mwanangu pia kesho nikikuwa governor, pia nianze kuona mwanangu pia ana behave vibaya, inamaanisha tunaharibu Kenya kwa sababu upotevu ya madili ya taifa la Kenya. Na nataka niongee na Wakenya wenzangu. My fellow Kenya. Kenya letu tuko na sheria na katiba. My fellow Kenya, lazima tusimame, tusiwache Kenya ipotee kwa sababu wanafiki na watoto na wale ambao wanajivuna ya kwamba wako juu ya sheria kushinda kila mtu. I believe kama Mkenya kwamba iwapo kila matatu itakuwa inafuata sheria, hakuna mtu ambaye ako na kinyongo na biashara ya mtu. Kila mtu ameruhusiwa kufanya biashara yoyote. But hatuwezi kufanya biashara kwa sababu mimi mjukuu babangu na Uhuru Kenyatta sasa naanza kubehave vibaya kwa sababu najuana ya kwamba hakuna jinsi nitashikwa. Tumeona Rais Mwai Kibaki akiwa kwenye madaraka, sikuona wakati Jimmy Kibaki amejitokeza kudharau wananchi na kugandamiza sheria ya taifa la Kenya kwa sababu babake Mwai Kibaki ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Sikuwahi shuhudia Jimmy Kibaki akisungumuza jambo kama hili.
Judy Kibaki sikumwona pia akizungumza upusi na mambo kama hizi, kwa sababu walikuwa wanaheshimu katiba la taifa la Kenya na walikuwa wanaheshimu kila mdogo na mkubwa, kwa sababu wanaamini ya kwamba power ni temporary, ya kwamba babake atatoka kwenye mamlaka, ni weti kama wale ambao nilikuwa nawagandamiza, iwapo wataingia kwenye mamlaka watanigandamiza. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kaa hapa nikufahamishe mwingi. Rais Uhuru Kenyatta pia ni rais ambayo ametoka mamlaka mwaka 2 iliyopita na nusu. Sikuona ya kwamba Jomo Kenyatta akibehave vibaya mwanawe Uhuru Kenyatta, akianza kusungumuza mambo ya upusi na kutishia wanahabari na kutishia watu wa media ama viongozi hapa na pale, kwa sababu mambo ya baba yake ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Uhuru Kenyatta amekuwa na mtoto ambaye anajulikana kama Ngina Kenyatta, ambayo ni msichana wake. Sikuona siku moja Ngina Kenyatta akijitokeza kwa dharau wadogo kwa wakubwa, kwa sababu babake ni Uhuru Kenyatta na mamake ni pia mama ya kitaifa. Pia nyanyake pia mama ambaye amezaa babake Uhuru Kenyatta pia alikuwa first lady wa Kenya. Sikuwahi ona Ngina Kenyatta akikuja kutudhalilisha kwa sababu ametoka kwenye familia tajiri. Why now, rafiki yetu George Ruto? Why? Rafiki yangu George Ruto, mamlaka ni kwa muda rafiki yangu, na tumekukubali ya kwamba fanya biashara ya matatu, hakuna yoyote atakaye kukuzuia ndugu yangu kukanya matatu yako ndugu yangu. Kenya is belong to Kenyans, not a few individual ambao wanaona kwamba wao wako juu ya sheria. Mimi nashukuru jinsi Mheshimiwa Ruto amejituma hadi amefika rais, lakini we cannot allow wale ambao wanaona kwamba babangu ndio sheria, wale wengine ni takataka. Kenya is belong to us, not politician na watoto wao. Lazima tutii sheria. Lazima kila mtu. I believe jinsi Mheshimiwa Rais William Ruto huwa anazungumza kwamba tuko chini ya sheria na Kenya inaongozwa na sheria. I believe huwa rafiki yangu George Ruto au anasikiza yale matamshi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto, jinsi anasema kwamba we are belong to katiba sisi wote, kwa sababu hiyo katiba ndiyo inatuongoza kama taifa la Kenya. Nataka niombe wa Kenya, tusipoamuka, tusiposimama kama wa Kenya, hawa watoto wa viongozi wanaenda kutukojolea, wanaenda kutukanyaga, wanaenda kututemia mate na wanaenda kutuvuruta chini, kwa sababu wanaamini ya kwamba kuna mtu wowote ambaye anaweza kumshika. We need to do something, kwa sababu uligani sumu, ujinga sumu, ukumbafu sumu ambayo inazidi kuwataka taifa la Kenya. Lazima tukomeshe siasa ya uligani sumu, no dikteta sumu, no kumbafu sumu. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki.